Matamshi ya wabunge wawili wa Jubilee mwishoni mwa wiki dhidi ya kiongozi wa CORD yameibua hisia kali nchini, huku tume ya uwiano na utangamano wa taifa NCIC ikitangaza kuanza uchunguzi dhidi ya wabunge hao. Mohammed Ali amekuwa akifuatilia suala hili na sasa anaarifu.
Siku mbili baada ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuvamiwa katika hoteli moja huko Nakuru na vijana wanaodaiwa kuwa chini ya uongozi wa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri alipokuwa akiendelea na mkutano wake, sasa siasa za chuki zimenoga kwa kasi pale mbunge wa Gatundu Moses Kuria aliponaswa akitoa matamshi ya chuki dhidi ya Raila Odinga.
Nĩmũĩ gĩtũmi nĩkĩ? No kinya kĩmũndũ ĩ nĩokĩra mũcinga ĩ kĩrĩa Raila arĩrathiaga mũtwe ĩ akue ĩ maige nĩ niĩ ndiramũtũma wĩra nĩmũraigua no emenyerera ona mbembe no arĩe ona mbembe nĩngĩ atĩa tũtigũtũrio thĩna-inĩ nĩ mũndũ ũmwe no arĩe mbembe tũmũthike Jumatatũ ĩrĩa ĩngĩ maikie mahiga wiki ĩmwe na Kenya ĩthiĩ na mbere gatiguo okorwo nĩ haro makwenda nĩwe makua nĩguo kĩraia mbembe no arĩe, mbembe no arĩe nĩguo na nĩhore nĩguo Kenya ĩthiĩ na mbere no menda thayũ moke twarie tume wega aingĩenda gũthiĩ thiĩ okorwo ti ũguo mathiĩ magĩkaga atĩa makuonaga nĩguo rũciũ.
Mapema leo wanasiasa wa chama cha CORD walikashifu matamshi ya Moses Kuria na mwenzake Ferdinand Waititu aliyetoa matusi dhidi ya jamii ya kiongozi wa CORD, wakitaka hatua za kisheria zichukuliwe mara moja.
Mr. President, we want you to ensure Moses Kuria, Kinuthia Mbugua, Maina Kamanda, and Ferdinand Waititu are arrested and charged.
Members of parliament were seen throwing stones in Nakuru. Members of parliament were seen very clearly in Kasarani inciting people. Now, what are they investigating? Instead of arresting those members and taking them to court.
Tayari viongozi mbalimbali akiwemo gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua ambaye mwaka wa 2007 alidaiwa kutumia maafisa wake wa polisi wa utawala kutatiza utaratibu wa uchaguzi, pia anakashifiwa kwa kushawishi siasa za chuki wakati wa ziara ya Raila Odinga mjini Nakuru. Tume ya Uwiano na Utengamano wa Taifa mapema leo imesema kuwa itawachunguza wanasiasa wote husika mara moja.
We have summoned the MP for Bahati in Nakuru to appear before this commission in the course of this week. I believe it will be Thursday or Friday. And so have we also again summoned Mr. Kuria to appear again before this commission. And in the case of Mr. Kuria, we will make an attempt yet again to ask the court to cancel the bond.
Wana CORD sasa wanapendekeza kuondolewa kwa Moses Kuria ndani ya kamati ya mazungumzo ya mwafaka kuhusu utendakazi wa tume huru ya IEBC.
Tunaelekea upande wa uchaguzi, na ikizingatiwa hasa Moses Kuria amechaguliwa katika mazungumzo ambayo taifa hili wanasubiri kwa hamu kuleta mwafaka. Tunasema mtu kama yule ni kupoteza wakati na hakuna mwafaka utakaopatikana chini ya Moses Kuria.
Hii si mara ya kwanza kwa Moses Kuria kutoa kauli za chuki. Itakumbukwa kuwa Kuria alinukuliwa miaka ya nyuma huko Gatundu wakati wa sakata ya NYS akiwataka vijana kuwakatakata kwa mapanga watakaopinga utendakazi wa NYS na sakata nzima iliyokuwa ikizingira afisi ya Anne Waiguru kabla ya kujiondoa kwake. Swali linaloulizwa na wengi hapa ni je, ni nani anayemlinda Moses Kuria? Mohammed Ali, KTN Leo.